Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba Bobi Wine ameruhusiwa kutoka hospitalini baada ya kujeruhiwa. Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Bobi Wine ameruhusiwa kutoka hospitalini baada ya kufanyiwa upasuaji wa jeraha la mguu alilolipata wakati wa makabiliano pamoja na polisi. Awali chama cha Bobi Wine cha NUP kilisema kwamba mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 42 ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi Ssentamu alipigwa risasi mguuni na polisi na kueleza kuwa ni jaribio jingine la kumuua kiongozi huyo wa chama. Lakini NUP baadaye ilisema kwamba Wine alipigwa na bomu la machozi na kupelekwa hospitalini mjini Kampala. Alifanyiwa upasuaji ambapo vipande vya bomu vya kutolea machozi vilitolewa kwenye mguu wake na ametengamaa na yuko njiani kutoka hospitalini sasa. Meya wa Kampala Erias Lukwago aliliambia shirika la habari la AFP. Picha zilizochapishwa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha Bobi Wine akiwa amevikwa blanketi ya rangi ya maziwa pamoja na blanketi miguuni akisukumwa kwenye kiti cha magurudumu na wafanyakazi hospitali. Bobi Wine pamoja na chama chake cha NUP kwa muda mrefu wamekuwa mwiba wa Museveni ambaye ameitawala Uganda kwa mkono wa chuma kwa takribani miaka 40 sasa. Nyota huyo wa zamani wa pop ambaye alichuana na kiongozi huyo mkongwe katika uchaguzi wa mwaka wa 2021 amewekwa kizuizini au kuwekwa chini ya kizuizi cha nyumbani mara nyingi, na mikutano ya chama chake imetawanywa kwa nguvu. Inaonekana polisi walilenga kumdhuru, wakili wake George Musisi aliliambia shirika la habari. Musisi amesema Bobi Wine alijeruhiwa wakati polisi walipofyatua mabomu ya machozi ovyo dhidi ya kundi dogo la wafuasi mjini Bulindo kulikokuwa ameenda kuhudhuria mkutano wa kisiasa. Bomu la machozi lililipuka dhidi yake na kulipuka mguuni kwake, alisema na kuongeza kuwa polisi pia wamewakamata wafuasi wanne wa chama hicho. Picha zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zimemwonyesha Bobi Wine akiugulia maumivu. Maafisa wa polisi wa Uganda walisema kwamba wanachunguza tukio hilo, huku msemaji katika jeshi hilo akisema kwamba maafisa watatu pia wamejeruhiwa katika vurugu hizo. Wacha tusubiri wataalamu wafanye kazi yao ya kuchunguza, Loseke aliliambia mkutano wa waandishi wa habari siku ya jana. Tuna changamoto hata hivyo ya wanasiasa ambao hawaheshimu mwongozo wetu, hasa kwenye maandamano kwenye barabara kuu. Kwa sababu hivyo Bobi Wine alijeruhiwa, maafisa watatu wa polisi walijeruhiwa na magari ya polisi yalishambuliwa. Taarifa ya polisi ya Uganda iliyotumwa katika mitandao ya kijamii siku ya jana walisema maafisa katika eneo la tukio walipingana na maelezo ya upinzani wakisema kwamba Bobi Wine alijikwaa na kujijeruhi wakati akiingia katika gari lake. Alisema Bobi Wine pamoja na timu yake walikuwa wameanza maandamano kinyume na ushauri wa polisi. Baada ya tukio la Jumanne, msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller amesema kwamba Washington ina wasiwasi kwamba nafasi ya demokrasia inaendelea kupungua nchini Uganda. Mwezi Julai, polisi walikandamiza maandamano ya kupinga ufisadi mjini Kampala, wakiwakamata na kuwashtaki makumi ya waandamanaji, na pia wamewakamata watu ambao walikuwa wanaandamana kupinga mradi mkubwa wa mafuta katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki mara kadhaa. Uganda itapiga kura Januari 2026, miaka mitano baada ya mkongwe Museveni kuchaguliwa tena kwa muhula wa sita. Upinzani umelaani kura ya mwaka wa 2021 ambao uliutaja kuwa ni udanganyifu kufuatia kampeni ambayo iliambatana na vitisho, kukamatwa kwa upinzani pamoja na ghasia. Na moja kwa moja twende mpaka nchini Uturuki ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Uturuki amekutana na mwenzake wa Misri mjini Ankara, huku viongozi hao wakilenga kuimarisha uhusiano wao katika sekta ya gesi asilia pamoja na nishati ya nyuklia. Rais Erdogan amekutana na Rais Abdel Fattah katika uwanja wa ndege wa Ankara siku ya jana, na kisha wote wawili walisafiri ndani ya gari moja hadi ikulu ya rais kwa takribani saa 2 za mazungumzo. Mazungumzo yao yamemulika mzozo ambao unaendelea huko ukanda wa Gaza, na wote wawili wametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano pamoja na usambazaji zaidi wa misaada ya kibinadamu kwa wakazi wa Palestina waliozingirwa. Rais Erdogan amesema kuwa Uturuki pamoja na Misri zina msimamo wa pamoja kuhusu suala la Palestina, kukomesha mauaji halaiki ambayo yamekuwa yakiendelea kwa miezi 11, usitishaji wa vita wa kudumu haraka iwezekanavyo na usambazaji Usiozuiliwa wa misaada ya kibinadamu ndio vipaumbele vyetu. Rais El-Sisi alizuru Uturuki baada ya kumaliza muongo mmoja madarakani. Kwa upande wake, Rais wa Misri amehimiza juu ya kukomeshwa kwa mvutano ambao unazidi kuongezeka katika Ukingo wa Magharibi, ambako wiki iliyopita wanajeshi wa Israeli wamekuwa wakiongoza kampeni ya kijeshi. Amesema kwamba tumeamua kwamba tunapaswa kufanya kazi pamoja ili kuzuia migogoro ya kibinadamu kwa kushughulikia masuala ya kikanda pamoja. Tunapaswa kufanya kazi kwa bidii hasa kwa ndugu zetu wa Gaza pamoja na Palestina. Uturuki ambayo imelaani Israeli kwa vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Hamas huko Gaza imepeleka maelfu ya tani za misaada nchini Misri kwa ajili ya Wapalestina na kusifu juhudi za kibinadamu ambazo zinafanywa na Cairo na jukumu lake katika usuluhishi. Misri pamoja na Qatar pamoja na Marekani pia mshirika mkuu wa Israeli imekuwa ikifanya juhudi kwa miezi kadhaa ili kujaribu kufikia makubaliano ya usitishaji mapigano na kuwarejesha mateka zaidi ya 100 ambao bado wanashikiliwa na kundi la wanamgambo wa Palestina la Hamas. Kando na hayo, viongozi hao wawili wametia saini jumla ya mikataba 17 ya ushirikiano katika sekta za nishati, hasa gesi asilia pamoja na nishati ya nyuklia. Sekta nyingine ni pamoja na ulinzi, utalii, afya, kilimo, fedha, utamaduni, elimu pamoja na uchukuzi. Taarifa ya ofisi ya rais wa Uturuki imeongeza kuwa Erdogan pamoja na rais huyo wa Misri wamejadili pia uwezekano wa kuiuzia Misri ndege droni. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, Erdogan ametia mkazo kuwa Uturuki pamoja na Misri zinataka kuimarisha biashara ya kila mwaka kwa dola bilioni 5 hadi kufikia dola bilioni 15 katika miaka 5 ijayo. Suala lingine ambalo limejitokeza wakati wa mazungumzo ni kuhusu Somalia. Hivi karibuni nchi zote mbili zilitia saini mikataba ya ushirikiano ya kijeshi pamoja na Somalia. Kulingana na rais, amesema viongozi hao pia walijadili hali ya Libya ambapo nchi hizo mbili zimekuwa zikitofautiana kwa muda mrefu kuunga mkono pande ambazo zinapigana katika mzozo wao. Uturuki pamoja na Misri zilisitisha uhusiano wao mnamo mwaka wa 2013 baada ya Sisi, wakati huo akiwa waziri wa ulinzi, kumwondoa madarakani Rais Mohamed Morsi aliyekuwa mshirika wa Ankara na sehemu ya vuguvugu la Udugu la Kiislamu. Mnamo Februari, Erdogan alizuru Misri kwa mara ya kwanza tangu mwaka wa 2012 na kueleza juu ya mkakati wa kufufua uhusiano wa nchi hizo mbili licha ya miaka 10 ya mfarakano. Biashara kati ya nchi hizo mbili haikukoma. Uturuki imekuwa ni mshirika wa tano kwa ukubwa wa biashara wa Misri.